Hafla ya kushirikisha umma katika masuala ya bajeti ya serikali ya mwaka wa kifedha utakaong'oa nanga mwezi Julai mwaka huu imeingia siku ya pili katika jumba la mikutano la KICC jijini Nairobi. Hafla hii inaongozwa na Wizara ya Fedha na majadiliano ya siku ya pili yanayolenga sekta ya kawi na biashara ndogo ndogo pamoja na za wastani. Wakenya wanaiomba serikali kuzingatia kupunguzwa kwa ushuru na kuboresha mazingira ya kibiashara nchini katika bajeti ijayo.
For once, we need money to focus on business. We need to improve productivity. We need to improve the businesses in line with what the president advised as his manifesto during the campaigns. We need him to look at the businesses. We need perhaps the licenses to come down.
So we should be seeing a paradigm shift this year by the fact that the government should allocate a substantive amount of money to service our debt. Because again, if we default as a country, that will have some bad ripple effects in our economy.
I would wish this budget, this year's budget, the government to consider not to increase VAT and not to increase all the costs relating to business. We have been having a very hard time, especially in business, for the last 3 years. Most of the business that were thriving 10 years behind has fallen, have gone down.